Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ee Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na kwa rehema zake kukutanisha tukiwa kuli na mimi kuweza kumzuri mbele yetu. Mbele yetu utaona kuna kitu kimekaa cheusi, lakini kitu hichi ni dawa nyeusi ambao dawa nzuri sana. Dawa hii matumizi yake ni mengi mno, lakini mimi nitaelezea matumizi machache kulingana na muda ambao tuko nao. Kwa jina langu naitwa Dr. Sharifu Sharifu. Unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu ambao ni 0745 38 28 90, 0745 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Na pia unaweza ukanipata WhatsApp kwa namba hizo ambao unaandika kujumlisha 255 7 4 28 90. Hizo ukataka kujua masomo wapo unajifunza vingi. Letu kuna dawa nyingi ya matumizi mengi. Unakuta wale watu wanasumbua na wachawi wanga, wanasumbua familia yako, wanaloga watoto, wanaloga mama yako, wanaloga baba yako, ndugu yako, jamaa yako. Hiyo ya kinga ya kuzuia uchawi kila aina. Dawa hii ukiweka ndani ukachanjua usini na ukachanjua mgongo yale tatu tatu, basi tayari na yule atakaye tola lake la kichawi litamrudia mwenyewe na litamzuru. Mtu yeyote atakayekaa na akazungumza, bwana nataka bwana Sharifu apate matatizo moja mbili tu, akumbwa na balaa, akumbwa na mikosi, akumbwa na nuksi, hilo jambo linamrudia yeye, anakuwa yeye ndo anayetandikwa aliyekuwa ananuia katika maongezi yake. Ndio maana unakuta katika familia mzazi anakuwa mkali, haelewani na watoto wake, maelewano sio mazuri, wanamuogopa kama simba. Hii yote inasababishwa na wachawi kwa ajili ya kuvuruga ili yeye asisaidie yake wala wanaye kuweza kuwasia. Kuta mtu ni tajiri, kuta mtu ana mali, watu wake wajali, utaona ni matela wengi wao, unakuta matela wajeli wala hawajitambui kulingana na unaofanyika hapo, bila mtu kujua ni kitu gani kinachokuwa kelea katika familia. Na pia unaweza ukamkuta mtu ana uwezo lakini anashindwa kusaidia na kuwa ni mgumu, anakuwa ni mchoyo kuweza kumpa kile alichokiomba, na unakuta ni mtu wa shida, kwa sababu wachawi tayari washavuruga maelewano si mazuri ndani ya nyumba. Na unakuta kila mtu analala upande wake, huyo ni huku, mradi wanakuja yote huwa inasababishwa na watu wabaya na kuweza kutenganisha watu wasielewane. Hii ni kinga kali sana. Kinga hii ukimchanjia mwanao katika wa shule hawezi wakasumbuliwa na wachawi na watasoma vizuri, watamaliza masomo vizuri bila tatizo yoyote yale ya kichawi. Pia kwa mtu ambaye unasafiri safiri, una safari za huku na huku, chanjua dawa hii kutu na masuala yako, safari zako utafika salama, unaenda vizuri, hakuna zea labda Mungu amekupangia, lakini kwa mtu ukiwa dawa hii haiwezi mtu yoyote akafanya ubaya upata. Ni dawa nzuri sana na ni nzuri sana, ina masuala mengi mazuri ambayo ukihitaji unaweza ukatengenezwa, lakini utengenezaji wake ni mgumu. Kuna miti mingi humu, kuna vizimba vingi humu, humu utakuta kuna vizimba vya kukatisha barabarani, utakuta kuna vitu mbao ni vitu vingi, miti ya ajabu, miti mikari ambayo inakaliwa na majini, inakaliwa na vitu vizito. Utakuta kuna fundi chuma kiota kipo humu, utakuta vitu vingi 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 mno vinavyotengeneza dawa hiyo. Utakuta kuna manyoya ya kuku, kuku aliyotamia mweusi, utakuta kuna vitu kama hivyo humu. Utakuta vitu vingi, kinu kilichopasuka chenyewe, utakuta kilichopasuka vyombo, utakuta kikombe, utakuta vitu ni vingi karibu ya dawa ya dawa moja unavyoiangalia hapo. Ni dawa nzito. Hii ni kinga hatari sana. Hii ukichanjua mtu hata aloge anavyologa atatwanga maji kwenye kinu na hawezi akaweza. Lete mtu anayesumbuliwa, anayeteseka, anayefanyiwa uchawi, au mtengenezee dawa hii na itamsaidia na aweze akaloga yake mpaka siku ambayo Mungu amempangia anaingia kaburini ndizo itakazofika. Lakini mchawi kusema atamweza, hiyo ni ndoto kwake. Pia unaweza ukanipata katika namba zangu hizo za simu. Hapo uweze kupata habari zote, piga namba za simu 0745382890, 0745382890. Hizo ni namba za simu, unaweza kunipata wakati wote. Group langu la Facebook, kaandika Dr. Sharifu Sharifu pale upata za simu, au kwenye magomeno unaweza ukaona mambo yangu unavyoeleza mengi, na unaweza ukajifunza kupitia elimu nayowapatia. Basi wabila tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.